Agnesta Lambert Kaiza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, mradi huu umechukua muda mrefu sana kutekelezwa na majibu ya serikali muda wote yamekuwa ni haya haya. Na kipindi kutoka sasa hadi Julai ambapo Mheshimiwa Waziri amesema mradi huu utakuwa umetekelezwa ni takriban miezi mitatu tu. Sasa swali langu, Mheshimiwa Waziri analihakikishia bunge hili tukufu kwamba kufikia kipindi hicho taratibu zote ikiwa ni pamoja na kulipa fidia wananchi watakaoguswa na mradi huu zitakuwa zimekamilika. Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, bonde la mto Msimbazi ni chanzo kikuu cha mafuriko katika barabara iendayo Kariakoo eneo la Jangwani. Na Mheshimiwa Spika, njia hii au barabara hii inaelekea katika kitovu cha uchumi wa nchi. Swali langu kwa serikali, je, ni mkakati gani wa dharura umeandaliwa kwa kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kwa kasi katika jiji la Dar es Salaam? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mbunge wa Viti Maalum Agnesta Lambert Kaiza, masuala yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunapotaka kufanya jambo lolote, hasa jambo ambalo limezunguka kwenye maeneo ya makazi ya watu, Mheshimiwa Spika, si kwamba tu tunaangalia kwenye fidia, lakini kuna baadhi ya mambo ya msingi huwa tunayaangalia. Kwanza, katika mazingira kuna kitu kinaitwa EIA, Environmental Impact Assessment. Kwa hiyo kwanza tunaziangalia athari za kimazingira. Je, tutakapofanya hilo jambo tunaweza tukawaathiri vipi wananchi kwenye hilo? Lakini pia kuna kitu tunakiita PA, Property Assessment. Je, mali za wananchi, wana vipando vyao, wana nyumba zao, wana makazi mengine. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hili jambo tumeshalikalia kitako na tayari tathmini inaendelea. Nimtoe hofu mheshimiwa, na tunalithibitishia bunge hili pamoja na hizo tathmini ambazo zinaendelea, lakini bado tunaendelea, na kama tulivyoeleza kwamba miezi michache inayofuata ujenzi huu unaanza, Mheshimiwa Spika. Lakini je, tuna juhudi au jitihada gani katika kuzuia mafuriko? Nimwambie tu kwamba tumeshakaa pamoja sisi ofisi ya Makamu Rais pamoja na maafisa wetu wa mazingira, tumekaa na halmashauri, tumekaa na watu wa TARURA, tumekaa na watu wengine ili kuona namna ambavyo tunaweza tukapunguza angalau hizo athari za mafuriko, zikiwemo za kutengeneza angalau vistreams vidogo vidogo vitakavyoyaondosha maji pale na kuyapeleka maeneo ya bahari ili pale yasituame na yakapunguza athari kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.